Winnipeg Swahili TV. Nawashukuru sana nyinyi ambao mnaendelea kutufuata. Mimi ni wenu Solomon Baleke. Solomon Baleke, mimi ni mtangazaji ambaye ninaendelea kutangaza kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Na kwa hivyo nikiwa ndani ya studio zetu ninaendelea kushukuru, naendelea kusema asante kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata. Asante kwa kuendelea kutufuata, asante kwa kuendelea kutupatia masikio yako, asante kwa kuendelea kutupatia macho yako ili uweze kutuangalia. Hiki ni kipindi kingine kipya ambacho ninakwenda kukuletea sasa nikiwa hapa ndani ya studio zetu. Ninajua kwamba unaweza kushangaa na unaweza kujiuliza, lakini tulikuja hapa duniani kwa ajili ya mission. Na kwa kila kitu ambacho tunaendelea kukifanya ni lazima tumweke Mungu mbele. Kipindi kipya ambacho kinaletwa kwako na Evangelist Baleke ama Solomon Baleke ni kipindi kipya ambacho kitakuwa kinapita kila Saturday saa 4 ya usiku. Yaani saa 4 ya usiku kipindi hiki kitakuwa kinapita ambacho tunakiita Muda wa Mungu. Muda wa Mungu ni kipindi kizuri ambacho tutakuwa tunazungumzia topic tofauti, tutakuwa tunazungumzia mambo tofauti, tutakuwa tunazungumzia mada tofauti kuhusu neno la Mungu na kuhusu mambo ya Mungu. Yaani tutakuwa tunazungumza, tutakuwa tunaleta neno la faraja, neno la mahubiri kila saa 4 ya usiku na ya usiku hapa Winnipeg, Manitoba. Basi nataka kukuambia hivi ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakutaka. Wakati kama na huu ambao uko mbele yako, uko mbele ya studio, mbele ya runinga yako, ama mbele ya simu yako, ama mbele ya kompyuta yako ukiendelea kutufuata, nataka kukuambia hivi ya kwamba Mungu akuguse mahali huko. Endelea kuwa natufuata kwenye kipindi hiki cha Muda wa Mungu. Kipindi ni Muda wa Mungu ambayo kitakuwa kinaletwa kwako na mimi mtangazaji wako Solomon Baleke kutoka hapa ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV. Lazima tumfanyie Mungu kazi, lazima tufanye kazi. Basi ni muda mzuri ambao nitakwenda kukualika ili uende kufuatana pamoja na mimi kwa wakati huu. Leo tunakwenda kuzungumzia topiki ingine kubwa, topiki ingine ambayo iko sensitive, topic ingine ambayo itakuwa topic nzuri zaidi. Topic hii ni topic ambayo tunaichukua kama kawaida, lakini ni topic ya maana kwa sababu ina mambo mengi. Inaweza ikakufanyisha ukafanyikiwa, na inaweza ikakufanya usifanyikiwe na ufilisike maisha yako yote na ulemewe maisha yako yote. Na topic hii ni topic inaitwa, ninakwenda kuzungumza kwenye kipindi hichi cha Muda wa Mungu, ndio kipindi chetu. Tunazungumzia leo kuhusu kutii ama utiifu. Kuwa mtiifu ama kutii ndo jambo tunakwenda kulizungumzia leo. Basi mtazamaji wangu wa Winnipeg Swahili TV, endelea kutufuata ili uweze usijichanganye, ila uweze kujiunga pamoja nasi. Jambo lingine ni kusema hivi ya kwamba wakati ingine tunakuwa na mida ambayo hatutaki kumpatia Mungu, lakini huu ni muda ambao tunapasha kumpatia Mungu. Mtazamaji ambaye unatazama, huu ni muda ambao unapasha kumpatia Mungu. Basi acha Mungu akubariki, acha Mungu akutendee wakati ambapo unakwenda kutufata tunapoanza kipindi hiki cha Muda wa Mungu. Kumbuka topic yetu ya leo ni utiifu. Endelea kutii, Mungu atakuonesha mengi. Baba, mama, kaka, dada, endelea kutii, Mungu atakuonesha. Basi kwa hivyo ninakushukuru, Mungu akubariki. Nataka kukumbusha tu kwamba tarehe 26, 27 tutakwenda kuwa na mchungaji Pastor Theo ambaye ataendelea kujiunga pamoja nasi kwa kazi ya maombi Divine, the Night of Divine Visitation, ambayo itakuwa kwenye Philadelphia Miracle Ministry, lakini itapita kupitia Zoom. Na jambo lingine nataka kuambia, tarehe 31 ambayo huwa tunakuwa na maombi kanisa nyingi, nataka kuambia kwamba tutakuwa tena na Philadelphia ama na mchungaji Pastor Tio ambaye atakuwa anatuongoza pia kwenye program hizo kama vile unavyoona kwenye screen zetu. Na vile vile nitakwenda kukuambia kwamba uendelee tu kuwa natufuata kwenye vipindi vyetu. Tuna kipindi chetu cha Thursday ambayo kinaletwa na mchungaji Pastor John Mwendwa kila Thursday. So Thursday jioni utaendelea kuwa natufuata kwenye kipindi hicho, na bila kusahau kukuambia kwamba tuko bado na program ya financial advisor ama mtu ambaye atakwenda kuzungumza kuhusu namna gani tunaweza kupangilia maisha ya watoto wetu kesho, ama namna gani sisi wenyewe tunaweza kupanga maisha yetu kifedha. Mungu akubariki, utakwenda kuwa pamoja nasi. Nataka kuambia hivi ya kwamba ninakupenda, endelea tu kutufata na tutaenda kuwa pamoja na wewe. Basi mtazamaji, enda kutufata ili uweze kusikia lile ambalo tutazungumza mimi na wewe siku ya leo. Basi Mungu akubariki na utaendelea kuwa pamoja nami wakati wowote. Asante sana. Pata kibwagizo hiki, pata mziki huu, kisha tutarudi, nitakuwa na wewe kwenye neno la leo. Mungu akubariki. Ciao. Karibu sana mwana wa Mungu, karibu sana mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuata kutokea hapa Winnipeg Swahili TV. Ninakushukuru tena nikisema karibu sana. Mimi wako ni Evangelist Baleke ambaye niko hapa mbele yako na ninaendelea kusema karibu sana kwa wakati mzuri ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Na leo ningependa tu nikuambia kwamba niko hapa ndani ya studio ambapo ninaendelea kuzungumza na wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata. Nataka tu kukuambia kwamba leo ningetaka tuzungumuze mambo fulani ama ningetaka kukuhimiza katika jambo fulani ambalo tungeweza kulizungumzia leo. Na ninakwenda kuzungumza katika jina la Yesu Kristo. Leo niko hapa kama Evangeliste Baleke ambaye ninakwenda kuzungumza pamoja na wewe. Na kwa saa kama na hizi ni saa zingine ambayo nitakwenda kuzungumzia jambo fulani. Na hili jambo ambalo nitakwenda kuzungumzia siku ya leo ni jambo likubwa, ni jambo ambalo najua Mungu anakwenda kufanya kwa ajili yako. Na somo letu la leo nataka kuzungumzia kuhusu nguvu ya kutii. Nguvu ya utii ama faida zake. Nitakwenda kuzungumzia kuhusu nguvu za utiifu na faida zake. So mtazamaji ambaye anayetutazama, nilikwambia uko na mimi Evangelist Baleke ambaye ninakwenda kuzungumza na wewe, ambaye ninakwenda kuongea na wewe, ambaye ninakwenda kukuletea kitu kizuri siku ya leo nikiwa hapa ndani ya studio. Na kama kawaida sitakukawiza, lakini nataka tuanze kwa neno la Mungu, ama tuanze kwa maombi kwanza. Baada ya maombi tufungue kwa neno la Mungu. Nataka kuomba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako kwa sababu ninajua kwamba wewe ni Mungu. Asante kwa muda kama na huu, asante kwa sababu unatujua na kutuelewa. Mtakatifu wa watakatifu, nikiwa hapa mwamba wa uzima, ninakuja mbele zako Mungu kwa sababu ninajua kwamba hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe. Jehova Jireh, Jehova Shama, asante kwa muda mzuri, asante kwa wakati, asante kwa mubaraka, asante kwa sababu nakwenda kuonekana kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche. Bwana, unanijua na kunielewa. Mungu, unanitambua, unanielewa zaidi. Zaidi ya yote hakuna anayenitambua zaidi isipokuwa wewe, Yesu Kristo, mtakatifu wa watakatifu. Ninakuja hapa Bwana, mtazamaji ambaye anayenitazama, mjoli ambaye anayenitazama, ninakwenda kuachilia nguvu zako ndani ya maisha yao. Nataka mwanadamu anayenitazama, nataka huyu ambaye anayenitazama kwenda kumubadilisha. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Mungu unatujua na kutuelewa. Asante kwa sababu siku ya leo mtu anakwenda kubadilika, mtu anakwenda kujua, mtu anakwenda kuelewa njia za kukutii, mtu anakwenda kuelewa kwa nini kukutii, mtu anakwenda kuelewa faida za kukutii katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, asante kwa sababu mtazamaji ambaye anaenda kutufuata utakwenda kupata baraka zako kutoka kwa Mungu. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea, ninaomba na kutoka kwa Yesu ni kupitia jina lake aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen. Mtazamaji, leo ninataka kuzungumzia jambo fulani. Leo nataka kuzungumza kuhusu jambo fulani. Jambo ambalo ni lizuri, jambo ambalo ni la maana, jambo ambalo ni la muhimu, jambo ambalo litakwenda kukubariki siku ya leo, mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV.
Na wewe ambaye unanifuata, ninasema asante kwa kuendelea kunifuata, asante kwa kuendelea kunifuata, asante kwa kuendelea kunifuata, kwa sababu leo ni siku tofauti ambayo Bwana aliifanya ili uweze kupata neema yako, ili uweze kupata makuu yako, ili uweze kujua mkono wa Yesu Kristo siku ya leo, uweze kujua umuhimu wa kutii na mafaa ya kutii ama faida za kutii. Haleluya. Ikiwa mtu anaweza kukuuliza leo ni siku gani, ama mtu anaweza kukuuliza anazungumzia nini, jaribu kuongea kwamba tunazungumzia mafaa ama tunazungumzia umuhimu wa kutii, umuhimu wa utiifu. Ndio jambo la leo tunalizungumzia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unayenifuata, najua hautatoka vile ulivyoingia, hautatoka vile ulivyokuja hapa, hautatoka vile unaendelea kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV. Utaendelea kubadilika siku ya leo. Nataka uweze kuchukua mtazamo tofauti. Unajua watu wengi tunashindwa kwa sababu ya kuwa na mitazamo tofauti. Tunashindwa kutii, ndio sababu tunakuwa na mitazamo tofauti, ndio sababu inatupeleka kukosa kutii. Lakini nakuambia hivi mtazamaji wetu ambaye anatazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, nataka kuambia hivi ya kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu yuko kwa ajili yako. Na leo ikiwa utakubali kuchukua hatua ya kuweza kubadilika, ikiwa utakubali kuchukua hatua ya kuweza kutii na kushuka na kunyenyekea, utaona Biblia inasema utakula mema ya nchi, utaonja mema ya nchi, utabarikiwa uingiapo utokapo, utaona makuu. Mama ambayo naye nitazama, utapata baraka ikiwa wakati unapotii, wakati unatii. Mzee ama baba unayenitazama, wakati ambapo unatii ndio wakati unapata baraka. Kumbuka Ibrahimu alikuwa anaenda, Mungu alimwambia Ibrahimu, acha wazazi wako, ondoka kwenye ninakupeleka ndio kwenye. Hakukuwa anajua kwenye anaenda, lakini alienda kwa sababu alitii neno la Mungu, alitii sauti ya Mungu. Sijui namna gani wewe unavyo, wakati ambapo unaitwa unatii, hilo ndio swali. Haleluya. Nikikumbuka Eli, wakati Samueli alivyokuwa anaitwa, aseme nabii Eli alikuwa, Samueli alikuwa anaenda anamuuliza Eli, unaniita? Kisha Eli anamuuliza hapana. Eli anamwambia bado sijakuita mimi, sijakuita mimi, sikukuita mimi, rudi ulale. Tena akilala kidogo anaambiwa tena umeniita. Anarudia mpaka sauti ya tatu. Eli akamwambia unapoitwa mara ya tatu, unapoitwa mara ya tatu sema niko hapa Bwana. Utiifu unakufanya uwe mtu wa maana. Utiifu unakubadilisha. Utiifu unakufanya unyenyekee. Utiifu unakushusha. Utiifu, kumbuka neno linasema yeyote atakayejishusha atapandishwa na atakayejikweza atashushwa. Nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye unanifuata kwenye Winnipeg Swahili TV, nataka kukuambia kwamba wakati ambapo unajishusha ndio wakati Mungu anakuinua. Wakati ambapo unajikweza ndio wakati Mungu anajishusha. Mama unayenitazama kwenye nyumba, mama unayenitazama kwenye nyumba, Bwana yako anaendelea kukuonesha mazuri ili uweze kushuka, lakini hutaki kushuka, unaendelea kusimama tu, unaendelea kujisimamia na kuambia Mungu atakuadhibu usiposhuka. Neno linasema kwamba mwanamke anapaswa kutii. Mwanamke anapaswa kutii. Lakini nataka kuambia hivi, mbele za Mungu sisi wote ni wanawake. Mbele za Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba sisi ni wake ama wa bibi harusi. Yaani tunahitaji kutii. Mungu akaleta mfano wa kusema, Yesu akasema mwanamke amtii mume wake na mume ampende. Yamaanisha wakati ambapo unatii ndio wakati unapendwa. Upendo unakuja ile wakati ambapo unatii. Wakati ambapo usipotii upendo haukuji. Ndio nataka kuambia kwamba kuna siri fulani ambazo hatuzijui sisi kama wanadamu. Kuna siri fulani ambazo hatuzijui sisi kama wanawake. Kuna siri fulani ambazo hatuzijui sisi kama wanawake ambao tunatarajia siku moja tukutane na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Mtu aseme amena. Haleluya. Haleluya. Yes, yes, yes. Haleluya, haleluya. Nataka kuambia kuna siri kubwa katika utiifu. Ukizijua faida za utiifu, ukijua siri za utiifu, utaelewa kwa nini kutii, utaelewa kwa nini mtu atii.
Haleluya. Mtazamaji, najua unanitazama, unajua unanitazama, na wakati unanitazama hili neno linakuja kwako na kwangu pia, kwa sababu Biblia inasema sisi ni wana wa baba moja, na mbele ya Yesu Kristo sisi wote ni wanawake. Sizungumzie mwanamke kama mwanamke, lakini inaweza pia kutumika kama mwanamke, kama mwanamke, kama mwanamke, kwa sababu neno linaendelea kutukompea. Kwa nini wanasema mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndio nafasi yake. Hiyo ni nafasi ya mke, na sisi mbele ya Kristo tuko wake. Ndio sababu tunaendelea kujikompea, ndio sababu tunaenda kujikompea tukisema kwamba sisi ni wake mbele za Kristo. Kristo anahitaji utiifu wetu, mtazamaji wetu. Mkristo naye nifuata. Hata kama bado hauko Mkristo, uko mpagani, lakini unahitaji kutii. Unahitaji utiifu wa Mungu. Utiifu wa Mungu unahitajika ndani ya maisha yako. Ndugu mtazamaji unayenitazama, unahitaji kutii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Hata kama utatoa mali, hata kama utatoa nini, lakini usipotii ni bure. Haleluya. Aseme Kaini na Abel wakaenda kutoa. Wakati walienda kutoa, walitoa nini? Kila mtu alitoa kile ambacho alichokipanda na kukivuna. Kaini akatoa yale mazao yake, Abeli akatoa mazao yake. Lakini hali ya kutoa ndiyo iliwatofautisha. Hali ya kuvitoa mbele za Mungu ndiyo iliwatofautisha. Mama, unaweza kuwa unakaa kwa nyumba na mume wako, unafikiria kwamba mume wako hakupendi. Kumbe mume wako anakupenda, lakini ni wewe, hali ambayo unaishi ndani, hali ambayo unajipeleka kwa mume wako, namna ambavyo unavyoenda mbele ya mume wako ndio inafanya inaonyesha kwamba haupendwi. Lakini ukweli ni kwamba mume anakupenda, lakini ni kwamba kwa sababu hautii ndio sababu unaanza kuona kwamba mume wako hakupendi, lakini mume anakupenda. Nataka kukuambia hivi mtazamaji, acha tuende tusome neno la Mungu. Kuna vitu fulani nitakwenda kukupeleka tu dakika kwa muda kidogo, nitakupitisha haraka haraka ili uweze kuelewa nini ambacho tuko tunazungumzia. Utakwenda kusoma kwa kitabu kwa sababu muda wetu utakuwa ni mdogo, lakini nataka nikwambie utakwenda kusoma katika kitabu, nitakupatia verses ambazo utazisoma, nitakupatia neno la Mungu ambalo utaweza kulisoma ukiwa hapo nyumbani ili uweze kuelewa zaidi kwa nini kutii. Acha tusome katika tunakwenda kuangalia nguvu ya utii na faida zake, ndio tunakwenda kuzungumzia. Haleluya. Yesu Kristo. Asante Yesu. Na tunapoangalia nguvu za kutii, tunapoangalia nguvu ya utii na faida zake, tunaangalia katika kitabu cha Yakobo 4:7. Neno la Mungu linasema nini katika kitabu cha Yakobo 4:7? Nini ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Yakobo 7? Kitabu cha Yakobo 7. Nini ambayo inazungumziwa hapo? Acha twende tuangalie nini ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 4 mstari wake, Yakobo sura yake ya 4 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wake wa 7. Neno linasema hivi: basi mtiini Mungu, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya, haleluya. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hilo ni neno la Mungu ambalo linazungumza. Mtazamaji ambaye anayetutazama, mtiini Mungu na mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa nini? Kwa nini shetani akukimbie wewe mtazamaji wangu? Kwa nini shetani akukimbie? Una nini ili shetani aweze kukukimbia? Uko na nini ili shetani aweze kukukimbia mtazamaji? Una nini ili shetani aweze kutoka mbele ya uso wako? Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 4:7 ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Nini ambayo unayo wewe kama mtazamaji wetu? Nini ambayo unayo wewe mtazamaji wetu ambayo inaweza kufanya shetani akukimbie? Lakini neno linakwambia wakati unapomtii Mungu, shetani atakukimbia.
Yakobo 4:7. Mtiini Mungu naye shetani atawakimbia. Unafikiria shetani anaweza kukuogopa wewe mwanadamu? Unafikiria shetani anaweza kukukimbia wewe? Hawezi kukukimbia isipokuwa wakati utachukua hatua ya kumtii Mungu, ndio wakati shetani atakukimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba nitakwenda haraka sana. Tuangalie basi katika kitabu cha Yohana tena. Yohana inasema nini? Katika kitabu cha Yohana, tusome katika kitabu cha Yohana, tuangalie mtume Yohana alizungumza nini naye. Yohana 3 mstari wake wa 8. Samahani. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi: upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Haleluya. Upepo hutii, yaani upepo unavuma. Wakati upepo unavuma, ndugu yangu, haujui unaenda wapi, kwa sababu uko command na Mungu, uko command na Mungu, unatii amri ya Mungu, unatii sheria. Wakati unapoambiwa upepo unaambiwa leo utavuma kaskazini, upepo unavuma. Wakati unapoambiwa leo utavuma magharibi, unavuma, kwa sababu unatii, unaenda kufuatana na vile ambavyo unaambiwa uende. Sasa mwanadamu, swali ni kwamba wewe mwanadamu, wewe kama mwanadamu unatii nini? Je, unatii wakati Mungu anakuambia kutii, unatii? Hilo ndo swali. Mwanamke ambaye uko kwenye nyumba, je, unamtii mume wako? Wakati mume anazungumuza, unamtii, unampatia muda wa kuzungumuza? Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, wakati mmoja unakuta kwamba kuna watu ambao ama kuna wake ambao wanapiga tu kelele. Hata niseme wanapiga kelele, mume wangu hanipendi, mume wangu hanijali, mume wangu. Je, mambo unayoyafanya yanamfanya mume wako akupende? Mume wako anaposema jambo unalitii? Mume wako anapotaka mzungumuze unalitii? Wakati anazungumuza unamtii? Hili ni swali kwako mama ambaye unayenifuata, dada unayenifuata zaidi. Je, wakati Mungu anazungumuza, Mkristo wa leo, wakati Mungu anazungumuza unatii? Kuna faida za kutii. Heri wanaomtii, maana wao watabarikiwa zaidi. Acha niseme vile, wakati unamtii Mungu kuna baraka nyingi zinakuja. Walioweza katika nyumba walitii, walinyenyekea, walikaa chini ya magoti. Usifikirie unapopanda kichwa ndio inamaanisha utajenga unyumba. Hauwezi kujenga unyumba wakati hautii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Mama unayenitazama, baba unayenitazama, mbele za Kristo sisi wote ni wanawake mbele za Kristo. Biblia inasema ni sisi ni bibi harusi, tutachukuliwa, tutaolewa na Yesu Kristo. Ndio vile neno linasema sisi ni mabibi harusi, yaani tunajiandaa. Ikiwa bwana harusi anasema eski tunatii? Hilo ni swali. Kuna umuhimu wa kutii na kuna faida zake. Wakati unapotii kuna vitu vingi vinakukujia ndani ya maisha vyenye haukukuwa unatarajia. Bwana Yesu atusamehe sana. Nilikwambia nitaenda haraka. Ikiwa utakuwa na kitabu, ikiwa utakuwa na kitabu chako cha Biblia, nilikwambia kuna vitu vya maana. Kuna vitu vya maana. Ikiwa utapata kitabu cha Samueli, nilikuambia wakati Samueli alikuwa anaitwa, alikuwa anatii, alikuwa anajiuliza nini inaendelea. Wakimuita anaenda anauliza, umeniita, umeniita, umeniita. Nataka kuangalia, tuangalie katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15. Tuangalie nini ambacho wanazungumza hapo.
Samueli wa kwanza 15, tusome pale 22 mpaka tuende 22 mpaka 28, tusikie neno linasema nini. 22 ya kitabu cha Samueli, Biblia inasema ya kwamba naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Hey, haleluya! Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Ndugu mtazamaji, wewe ambaye bado ngali na asi, wewe ambaye hautaki kutii, kuikala chini, utii, unyenyekee chini ya miguu ya wanaokushindia, acha nikwambie, wanasema ni kama dhambi ya uchawi wakati unaasi. Ndio neno la Mungu linasema. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Unajua vinyago? Vinyago ni zile wanatengenezaga masanamu, zile vitu vile masanamu, zile masanamu ndio vinyago, vile vinaitwa vinyago. Ndio wanakompea, wanakuambia yani ukaidi ni kama vinyago, ni kama sanamu, ni kama ukafiri. Waislamu wanapenda kutumia neno ukafiri, mkafiri. Kwa nini wanatumia mkafiri? Kuna sababu inatuma wanatumia mkafiri. Haleluya. Haleluya, mtazamaji ambaye unanitazama, sijui kama bado tuko pamoja. Nilikuambia sitakusomea sana ili usiweze kuboeka, lakini nataka kukuonyesha tu maneno fulani ambayo yataweza kukusaidia katika maisha, katika haswa safari ya kwenda mbingu, katika ulimwengu ambao tunaopitia, katika njia tunazozipitia, katika mambo tunayoyapitia. Nataka kuambia kwamba kuna jambo unapaswa kulifanya ili liweze kukupeleka kwenye nafasi nyingine, liweze kukupeleka kwenye hatua nyingine, liweze kukupeleka kwenye hatua tofauti. Mtazamaji ambaye unanitazama, nataka tu nikwambia kwamba kuna mambo fulani tunayoyafanya yanaweza yakatupeleka kwenye hatua nyingine tofauti, yanaweza yakatutoa hapa na kutupeleka mahali kwa sababu tumefanya jambo lingine tofauti. Tunapotii yamaanisha kuna jambo fulani tunafanya ndio linatupeleka kwenye hatua ingine tofauti. Mtazamaji wetu aseme, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ukiendelea kusoma utapata kwamba kulikuwa pia historia ya Sauli ambaye alikuwa anajaribu kuchukua ufalme kama jinsi anajisikia, lakini wakati Mungu alimkataa. Unajua kwa nini walimkataa Sauli? Ni kwa sababu alikuwa na hali ya kiburi ndani yake na akashindwa kutii Mungu, akashindwa kunyenyekea mbele za Mungu, akashindwa kuingia chini ya uongozi wa Mungu. Mungu akamwambia ufalme wako hauna nafasi tena, ufalme wako umeisha. Wakati Mungu anakutoa kitu ndani yako, ndugu mtazamaji, hauelewi, unafikiria ni mchezo. Ndio nakuta kwamba kuna watumishi ambao wanabakia tu kama mapopi. Kuna watumishi leo ambao wanabakia tu kama ni mapopi, ni empty barrels. Yani they are nothing, they have nothing. Wamebakia tu kama jina. Na falme za Mungu zimewatoka. Falme za Mungu tayari zimewachoka. Zimetoka falme za Mungu ndani yao, lakini wanaendelea kung'ang'ania kwa sababu ya kukosa utiifu. Mfalme Sauli alibaki na ile hali ya kujua kwamba niko mfalme, mimi ni mfalme, mimi ni mfalme, lakini mbele za Mungu hakukuwa na nafasi tena. Mungu alikuwa amemtoa, Mungu alikuwa ametoka ndani yake. Ufalme wa Mungu haukukuwa tena ndani ya huyu mtumishi, huyu Sauli ambaye alikuwa anajiona kwamba yeye ni mfalme. Kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutokutii, ufalme ukaanguka. Angalia mfalme Nebukadneza.
Mfalme Nebukadneza, kiburi peke yake, kiburi kilimfanya ufalme ukaanguka chini. Oh, huruma sana ndugu yangu ambaye unanitazama. Mungu akishuka atakuadhibu. Mungu akishuka atakuharibu. Mungu akishuka atabomoa bomoa madhabahu yako yote ambayo uliyofanya. Mungu akishuka atabomoa kila njia, atabomoa kila kitambaacho ndani ya maisha. Kiburi cha uzima kitabomoka. Neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaweza kumtolea Mungu, unaweza kutoa vitu vingi kwa Mungu, unaweza kutoa mambo mengi kwa Mungu, lakini ujue kwamba haina maana mbele za Mungu isipokuwa wakati utatoa vile vitu, wakati haukuvitoa na baraka za Mungu, wakati haukuvitoa na unyenyekevu wa Mungu, wakati haukuvitoa na upole wa Mungu, ndugu yangu, ni kazi bure unafanya. Haleluya. Basi utakwenda kusoma, utasoma tena katika kitabu cha Isaya 1:19. Utapata stori zingine pale ambazo zinazungumzia mambo kuhusu kutii. Utasoma tena katika kitabu cha Efeso ama Waefeso 5:2, 22, kisha utaenda mpaka 23 pale. Unaweza soma tena huyo huyo Waefeso 6:15. Utapata historia kuhusu kutii. Hacha nikuambie, tulikuwa tunazungumzia nguvu ya utii na faida zake. Pointi yetu ya pili, tuna pointi tatu. Pointi ya pili ambayo nakwenda kuzungumzia, hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza ya nguvu ya utii na faida zake. Pointi ya tatu ambayo naizungumzia ni hii, ndugu yangu ambaye unatazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Watazamaji wetu, muendelee kutufuata tu. Nilikuambia kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja, kuna vitu vizuri ambavyo vinaendelea kukuja ambavyo vitakuwa vitu vizuri sana. Wewe tu kaa kwenye TV utapona na utapata uponyaji wa ajabu. Mungu atakubadilisha, Yesu Kristo atakugusa. Mungu wa ajabu atakubadilisha kama vile alivyogeuza wengine akawabadilisha wale ambao walikuwa wenye viburi vya nguvu, wakina Sauli, wafalme kama Nebukadneza, wafalme kama Asuero, wakina Nimrod na wengine wote walikuwa viburi, lakini walishuka na leo hawako tena. Zimebakia historia za maisha, zinabaki historia za maisha. Angalia kiburi kidogo tu, mfalme kama Nebukadneza ikamtupa wapi? Kwenye majani. Biblia inasema alienda akakula majani kama mbuzi, akanyoa, akamea manyoa kama ndege, makucha zikanyoroka kama ndege. Kiburi tu kikamfanya vile, akaenda kaanguka chini ya mambo yasiyofaa. Mtazamaji ambaye unanitazama, sijui wewe kiburi chako ni gani, sijui wewe mahali ambapo unakosa kutii, sijui wapi ambapo unakosea utiifu wako mbele za Mungu. Jitakaze, jiangalie. Jiangalie wapi ambapo kwenye utiifu wako unakosekana mbele za Mungu. Mtoto ambaye unayeniangalia, mtoto ambaye unayenitazama kwenye Winnipeg Swahili TV, angalia wapi ambapo kwenye udhaifu wako huko, wapi kwenye utiifu wako unakosekana mbele ya wazazi wako, wapi ambapo kwenye utiifu wako unakosekana mama mbele ya bwana yako. Nataka uendelee kufikiria, mtazamaji wetu, endelea kufikiria, angalia kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unafika kwa wakati wa kukosa mpaka adabu, unafika mahali ambapo unakosa mpaka kutii, kuchukua nafasi kama ya mke, kuchukua nafasi kama ya mke. Mkristo naye nitazama, unakosa kuchukua nafasi kama mke harusi, bibi harusi ambaye kesho atachukuliwa na Yesu Kristo. Nguvu ya utii na utiifu na faida zake. Haleluya. Sababu za kukosa utiifu mbele za Mungu. Sasa sababu za kukosa utiifu mbele za Mungu ni hizi. Unajua kuna sababu zinafanya mtu anakosa utiifu mbele za Mungu. Wacha tusome katika kitabu, tuna vitabu viwili tu tutasoma pale. Tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Acha tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza tunaenda kusoma Wakorinto wa kwanza mstari wake wa 10, sura yake ya 10 mstari wa 11. Neno linasema nini? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wake wa 11. Neno linasema hivi: basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Amena. Mtazamaji ambaye unayetufuata, kuna sababu za kukosa utiifu. Mtu anafika mahali ambapo anafika mkipindi kizito sana na anaanza kukosa utiifu. Unashindwa kuenda na wakati wa Mungu. Unakuta mtu anataka kufanya kitu jinsi anajisikia. Hautaki kuchunga wakati. Hautaki kuchunga wakati. Kipindi ambacho unajaribiwa, unataka kuchukua solution peke yako. Unasahau kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukushindia mahali ambapo upo. Unaingia katika jaribu, na lile jaribu unafikiria lile jaribu utaliweza peke yako. Lakini acha nikwambie, Mungu yupo. Anakuambia hawezi kukujaribu weye kushinda imani yako. Watu wengi wanafika kipindi ambacho wanajipata kwamba wamelemewa, wanajipata kwamba hali inakuwa nzito, wanafika wakati wa kutokumtii Mungu, wanaanza kufanya vitu vyao ambao wanajisikia. Tunasoma katika kitabu cha Isaya 57:11. Neno linasema nini? 57:11, neno linasema, tena ni nani uliyemuogopa na kumhofu hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi, wala kuweka hayo moyoni? Je, mimi sikunyamaza tangu zamani, hata huniogopi? Unasikia? Hata umuogopi Mungu. Imagine, unafika kwa wakati ambapo unafanya mambo ambayo inakufanya hata haumuogopi Mungu tena. Haumuogopi Mungu tena, ndugu mtazamaji. Juu ya kiburi chako, juu ya majivuno yako, juu ya mambo yako unayoyafanya, inakufanya usimuogope hata Mungu tena. Atakukunja kama karatasi, mtazamaji. Huyu Mungu atakukunja kama karatasi, atakufanya kama karatasi. Hallelujah. Oh yes. Huyu Mungu Baba, huyu Mungu aliye juu ni Mungu mkubwa sana. Ni Mungu ambaye anayebadilisha historia. Akiamua saa hii anakukunja kunja kama karatasi. Kwa nini kiburi? Kwa nini majivuno? Kwa nini maringo? Kwa nini kujiona zaidi? Kwa nini kujikweza? Kwa nini usishuke mbele za Mungu? Kwa nini usishuke? Ndugu mtazamaji unayenitazama, ninajua utakwenda kujishusha mbele za Mungu. Usiku wa leo utakwenda kujishusha mbele za Mungu. Jioni ya leo utakwenda kujishusha mbele za Mungu. Mchana wa leo utakwenda kujishusha mbele za Mungu. Asubuhi ya leo utakwenda kujishusha mbele za Mungu.
Oh yes, haleluya. Kuna mambo fulani ambayo hatuyaoni, huwa hatuyatambui. Kuna mambo fulani ambayo hatuyaelewi, kuna mambo fulani ambayo hatuyatambui katika maisha. Wakati ambapo tunaishi, kiburi cha uzima kinatupanda. Tunakosa kujishusha, tunakosa kushuka. Mume wako anakuikalisha chini, hutaki kushuka. Kwa nini? Kwa nini? Mchungaji anakuweka chini, hutaki kushuka. Unaona kwamba umevimba, umeona kwamba unafika wakati kiburi kinakuua, na kiburi hicho kitakumaliza ndugu mtazamaji. Kiburi Mkristo wala kitakuua. Kiburi kimewaua wengi, kimeua viongozi wengi. Kiburi, kutokutii kumeua wengi. Watu wengi walikuwa kama wewe, leo hawapo, juu ya kiburi cha uzima, juu ya kutokutii. Kumbuka kuna faida za kutii. Mkristo ambaye unayehudumu, unataka kupata promotion kwa kanisa, unataka kuinuliwa kwa kanisa, wakati ambapo haumtii mchungaji wako, wakati ambapo haumtii mchungaji wako. Acha nikwambie mtazamaji ambaye unanitazama, kuna watu ambao wali haleluya, kuna watu katika masomo hawakukuwa na akili, lakini kwa ajili ya utii wao wakapita vizuri na alama mzuri. Unajiuliza, huyu mbona hakukuwa ananishinda kwa masomo, lakini mbona amepita? Kwa sababu wanatii, wamenyenyekea mbele ya walimu. Wewe mtazamaji, wewe mwanafunzi, wewe mshirika wa kanisa, wewe Mkristo, wewe sijui hali gani ulio nayo mbele ya kazi zako, katika huduma zako zote, katika kazi zako zote, katika sijui kwenye unafanya kazi, utiifu ni kitu cha maana. Tulia tu, tii, Mungu atakuinua. Usiwe na haraka ya maisha, usiharakishe vitu, tulia tu, Mungu atakubadilisha historia hiyo. Haleluya. Acha nikupatie basi ninapoenda kumalizia mtazamaji wetu, nataka kuambia, nimekuambia kwamba hizo zilikuwa ni major points mbili. Point ya kwanza ilikuwa nguvu ya utii na faida zake, na pointi nyingine ilikuwa sababu za kukosa utiifu mbele za Mungu. Nataka kukuambia hivi mtazamaji, kuna point ambayo nakwenda kukuacha nazo. Hizi ni sababu tatu kubwa ambazo ni hizi. Hizi pointi tatu, hizi pointi ambazo zina sababu yake, ni sababu kubwa ambazo zinaweza kufanya uweze kuangalia namna gani utatii. Jambo la kwanza mtazamaji wetu ni kwamba, ama Mkristo unayenifuata ama mtu unayenifuata, jambo la kwanza linasema hofu na woga wa mwanadamu mwingine. Kwa nini hofu na woga wa mwanadamu? Unakuta wewe ni mwanadamu, unamuogopa mwanadamu mwingine. Kwa nini unamuogopa? Why do you fear the person? Kwa nini unamuogopa mwanadamu mwingine? Unakuta kwamba mtu ananyenyekea chini ya madaraka ya mtu, woga, anamuogopa mtu mwingine. Unakuta mtu iko naogopa fulani hivi na hivi, ye hivi na hivi, ye. Tunaogopa sana wanadamu kuliko kumwogopa Mungu ambaye anaweza kuharibu, ambaye anaweza kukutoa uhai kwa dakika mbili. Unakimbia haraka kwa kazi, haraka sana unakimbia kwa kazi, usichelewe hata dakika moja. Lakini siku ya ibada, oh, hauna muda. Unasahau kwamba Mungu ana uwezo wa kukusiaga wewe na kusiaga yule ambaye anakupatia kazi. Yeye ndio ana nguvu, yuko juu ya yote. Mtazamaji unayenitazama, na kuambia kwamba kuna yule anaye nguvu ya kuvuruga kila kitu nacho. Kila kitu ulicho nacho yeye anakivuruga. Lakini tunawaogopa wanadamu. Kwa nini tunawaogopa? Why do we fear human beings than even fearing God? Let us fear God. Acha tumuogope Mungu kuliko mwanadamu. Haleluya. Jambo la pili, tunamsahau Mungu. Kumsahau Mungu. Watu wengi wanaogopa, wanamsahau Mungu. Wanapofanya vitu wanasahau kama Mungu yupo. Na wakati ambapo wanaendelea kufanya ujinga, hawakumbuki kwamba Mungu yuko.
Wakati ambapo tabia ama vitu fulani zinatokea, watu wengi hawakumbuki kwamba Mungu yuko, wanasahau kwamba Mungu yupo. Na wakati ambapo wako wanasahau Mungu yupo, ndio wakati wako wanaenda kuharibika, kwa sababu wako wanasahau kama Mungu yuko. Dunia ya leo tunaenda wapi? Dunia ya leo tunaenda wapi? Dunia ya leo tuko tunaenda wapi? Mtu anafanya dhambi, mchungaji anaingia katika huduma, mwimbaji anafanya huduma, kesho anaanza kuingia katika tabia zingine, ama anaanza ingia katika kuoana katika njia zingine zenye haziko halali, na anaendelea kujipiga kwa kifua kwamba bado anaendelea kuwa mhudumu. Na kuambia hivi, kuwa hange, umesahau kwamba Mungu yupo. Na kwa kusahau Mungu kwamba yupo, ndio inakufanya wewe unakuwa na kiburi. Ile kujifanya kwamba unasahau Mungu hayupo, ndio inakufanya unaanza kudharau. Ndio inakufanya una pretend kama Mungu hayupo, unajisahaulisha kwamba Mungu hayupo, ndio inakufanya ukose kutii. Lakini nataka kuambia hivi, tii. Tii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hata kama ukitoa maelfu, ujenge, ufanye nini katika kazi za Mungu, wakati ambapo hautii, swata, we ni bure kabisa, utaangamia mbaya sana. Tii. Wakristo ambao tunamsubiri Yesu siku moja, tutii, tunyenyekee chini. Martha, Magdalena, wale wa dada yake na Lazaro walikuwa wawili, mmoja alikuwa busy kwa mafiga, mwingine alikuwa anaikala chini ya miguu ya Kristo akisikiza kila siku. Yesu Kristo akasema, bora huyu ambaye alikuwa anakaa hapa kwenye miguu yangu kusikiza kila siku. Jambo la mwisho ambalo nakwenda kukuacha nalo mtazamaji wetu, kutokuweka sheria ya Mungu ndani yako. Kutokuweka sheria ya Mungu ndani yako. Na hii kutokuweka sheria ya Mungu ndani yako utaweza kuipata katika kitabu cha Zaburi. Acha tukisome, acha tusome Zaburi 119. Zaburi 119. Kutokuweka sheria ya Mungu ndani yako. Zaburi 119, Psalm 119. Biblia inasema nini? Mstari wake wa 11. Biblia inasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu, nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Pointi yetu ya mwisho inasema hivi: kutokuweka sheria ya Mungu ndani yako. Zaburi ina konfamu ndani, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, nisije nikakutende dhambi. Wakati ambapo unaweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, hutamtenda dhambi. Mtazamaji unayetutazama, hutamtenda dhambi. Huyu Yesu hutamtenda dhambi. Huyu Mungu hutamtenda dhambi. Huyu Yesu wetu anayetupenda hutamtenda dhambi, mtazamaji. Haleluya, haleluya. Hey, Yesu, Yesu. Tukishika neno la Mungu, tukishika neno la Mungu ndani yetu, tukiweka ndani neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, hatutakuwa na viburi, watazamaji. Tukishika neno la Mungu ndani yetu, hatutakuwa na bule buma fiere, hatutakuwa nao, hatutakuwa na kujivuna, hatutakuwa na kujiona, hatutakuwa na kujipandisha juu, hatutakuwa na, tutakuwa tu ni kutii. Neno itakuwa ni kutii peke yake. Haleluya. Oh Yesu Kristo. Baba, utusamee, Utusamehe kwa sababu tumekukosa zaidi, na tunaomba neema yako ili siku moja tuweze kupatikana katika ufalme wako, ili siku moja ufalme wako uendelee kudumu ndani ya mioyo yetu. Wamama ambao mnatutazama, jaribu kufanya hima ili uweze kujenga hatua ndani ya maisha yako ya neno kutii. Utiifu una maana. Ikiwa leo kuna wamama wamebadilika, ikiwa leo kuna wamama wanafaidika, ikiwa kuna wamama wamejenga, ni kwa sababu wametii. Wewe ambaye unayenitazama, wewe ambaye ungali unaniangalia, wewe ambaye ungali unaona kwamba jambo ambalo nalifanya ni la, acha nikwambie, hivi vyote vimepitwa na wakati. Vimepitwa na wakati. Najua unaweza kunitazama ukasema ha, hivi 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 hivi. Ni mwanadamu kama wewe. Ninapozungumza ninazungumza na mimi najifunza pia. Wakati ninakufundisha kutii, na mimi pia neno hilo hilo linapaswa kutembea kwangu kwa kujifunza namna gani ninaweza kutii. Naweza kuja kwenye Winnipeg Swahili TV, naweza kukuambia neno, lile lile neno pia linaweza kutumika kwangu. Mimi siko perfect, na mimi ni binadamu, na mimi nahitaji kutii, na mimi nabidi kuliweka neno la Mungu moyoni mwangu lidumu milele kama amena. Hili neno la Mungu litadumu ndani ya Mungu ikiwa wakati utatembea katika yale maneno ambayo nimekuambia. Hutakuwa na hofu na mwanadamu. Hutamsahau Mungu katika kila kitu chako chote, na hutakosa kuliweka ama kuzishika sheria za Mungu ndani ya moyo wako, kama vile kitabu cha Zaburi 119 inasema kwamba neno lako litadumu ndani yangu. Wakati ambapo una neno la Mungu, hakuna siku utakosa kumheshimu mume wako. Wakati ambapo una neno la Mungu, hakuna siku utakosa kumheshimu mzazi wako. Wakati una neno la Mungu, hakuna siku utakosa kumheshimu jirani yako. Wakati una neno la Mungu, hakuna siku utakosa kumheshimu rafiki yako. Haleluya. Wakati una neno la Mungu, hakuna siku utakosa kumtii mchungaji wako. Wakati una neno la Mungu, hakuna siku utakosa kuwatii viongozi wako wa serikali. Mahali kote pale kwenye utakuwa unaongozwa, hakuna siku utakosa kuwatii, kwa sababu utakuwa na neno la Mungu, na kutii kwako utainuliwa kutoka kiwango hadi kingine. Mungu wangu akubariki mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuata. Nataka kuambia kwamba Mungu anakupenda, Yesu Kristo anakupenda. Ndio sababu neno la leo limekuja ili uweze kubadilika. Wale ambao wamesimama, vile ambavyo vimekufanya katika moyo unajisikia kwamba umejaa, moyo wako unajaa, unafika kiwango unataka kufanya mambo fulani, mambo ya kuharibu, mambo ya ukarimu. Nataka kuambia kwamba ingia chini ya magoti, beba neno la Mungu ndani yako. Lichukue neno la Mungu ndani yako, utaona. Oh yes. Yesu, jina hili njema, lichukue huenda ako, lina raha na faraja, nichukue huenda ako, jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Haleluya. Mtazamaji ambaye anayetutazama sasa, tunafika kwa kikomo cha wakati huu ambao ninakwenda kukuombea sasa. Ninakwenda kuachilia uponyaji, nakwenda kuachilia tena, nakwenda kuachilia kubadilishwa moyo, kubadilishwa hiyo roho ambayo iko na kufanya ukose kutii. Na kwenda kukuambia mtazamaji, endelea kujiunga na mimi kwenye maombi haya, na Mungu ataendelea kukugusa. Mungu atakufanyia miujiza.
Mungu atakutendea yale ambayo unahitaji katika maisha. Mungu atakubadilisha, Mungu atakufanya mama mzuri, Mungu atakufanya kijana mzuri, Mungu atakufanya tajiri, Mungu atakufanya uwe mtumwa mzuri. Oh Yesu, asante Bwana wa mabwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana nikiwa hapo kwenye mtandao wa Winnipeg Swahili TV, nikiendelea kukualika Bwana, nikiendelea kuita utatu wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili Mungu uende kuwagusa watazamaji wanaotutazama. Endelea kumgusa huyu mama, endelea kumbadili huyu baba, endelea kumbadili huyu kijana, endelea kumbadili huyu mzee, na endelea kumbadili huyu mtoto. Wote Bwana ninakwenda kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa hapa ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV, ninaendelea kukualika Mtakatifu, endelea kuleta unyenyekevu, endelea kuleta kushusha viburi ambavyo vinaendelea kutawala ndani ya watu katika jina la Yesu. Acha mtu aone kwamba wewe ni wa maana, acha mtu aone kwamba ni wewe tu priority, acha mtu aone kwamba ni Mungu peke yake, hakuna kiburi. Kuna wafalme na wafalme ambao walipita na leo ni historia katika maisha. Mungu tusaidie, Baba tusaidie, Mungu tutie nguvu, Jehova tuonekanie, ili siku moja tuweze kusimama katika falme zako. Mungu ninakushukuru, nikupitia jina la Yesu Kristo, nikijua kwamba unakwenda kubadili, unakwenda kubadili mtu, unakwenda kuleta amani katika nyumba ya kila mmoja, katika kanisa ya kila mmoja, katika huduma na kazi za kila mmoja. Mungu endelea kuwagusa, endelea kugusa huyu mama, endelea kugusa huyu baba anayehangaika, endelea kugusa huyu mama anayehangaika, marafiki, majirani wanaohangaika. Bwana enda kuwagusa katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen. Mtazamaji wetu, ninakushukuru kwa kuweza kututazama na kuweza kuwa pamoja nasi. Umeweza kuwa pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV. Ninakushukuru sana, endelea kutufuata. Kuna vitu vikubwa Mungu anakwenda kufanya, kuna mambo ya ajabu Mungu anakwenda kufanya. Unakwenda kubarikiwa, unakwenda kupata mkono wa Yesu. Mkono wa Mungu utakwenda kukuomba tena pamoja na wewe mtazamaji wa Mungu. Ndio sababu nakuambia kwamba kuna nafasi katika ufalme wa Mungu. Acha kiburi, tii, na wakati unapotii Mungu atakuinua. Jambo la mwisho na kuachia ni kuambia hivi, kutii ni bora kuliko dhabihu. Sadaka zako nazo zitoa hazina maana. Vitu vyote unavyovitoa havina maana ijapo ikiwa bado wewe una kiburi. Unajua kiburi, wakati unapotoa unajiona na kuanza kusema kama singetoa hawangefanya hivi. Hiyo ni kiburi, na hiyo ni inaonyesha hautii. You don't know what you're doing. Unatoa lakini haujui. Acha nikuambie, ni kama tu mwenyewe haukutoa. Dhabihu, kutii ni bora kuliko dhabihu. Basi Mungu akubariki. Nataka kuambia endelea kufuata vipindi vyetu kila mara, endelea kufuata vipindi vyetu. Vipindi vyetu kila Thursday ambayo tunakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka hapo Eldoret, kutoka hapo John Moi's Bridge hapo Uasin Gishu County kwenye ATD Church. Endelea kumfuata kila Thursday. Ana ujumbe mzito, ana mambo mazuri mtazamaji, ambayo yatakwenda kukugusa. Tuna pia na Pastor Theo ambaye anaendelea pia kuleta kipindi chake cha every Saturday kuanzia 6 p.m. kwenye Winnipeg Swahili TV. Anaendelea kuleta kipindi chake cha The Wind of Revival, upepo ama uvumi wa uamsho. Jaribu kujiunga naye, mfuate, sikia maneno yanayokuja kwake na Mungu atakubariki. Ikiwa wewe ni mtumishi, jiunge pamoja naye, jiconnect na yeye ili siku moja na wewe siku moja ukuje hapa uchangie, uambie watu waweze kukusikia. Na pia vipindi vingine vinakuja, viko njiani, kila mara tuko navyo, wakati ambapo kufatana na hali ambayo tunaishi sasa ya corona na vingine, bado tumekuwa kama tumekuwa stuck a little bit, lakini tutaendelea kukuletea. Hijalishi, tuko pamoja na wewe siku zote. Mungu akubariki. Alamsiki. Mimi naondoka zangu. Nataka kukumbusha kwamba usisahau kusanitize.
Ndugu yangu mpendwa,
Nunua sanitizer yako.
siku za mavuno zitapita, watumishi wote watarudi kwao.
Pia usisahau kuweka mask kwenye sura ili uweze kujikingia.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu anatuita, ni mutumelani mavunoni.
Mimi naondoka kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Bye. Baraka zingine zinaanguka kwenye kanisa la Philadelphia Miracle Ministries. Nataka kukuletea mtazamaji ambaye anaendelea kututazama kutoka hapa Philadelphia Miracle Ministries. Nataka kuambia kwamba kuna night of visitation, the night of divine visitation ambayo inakwenda kuwa 26, 27 December at 7 p.m. to 8 p.m. Itakuwa inaletwa kwako na mchungaji Pastor Theo kutoka hapo Philadelphia Miracle Ministry kupitia Zoom, Facebook Live. Pia watu wa Facebook muendelee kutufuata, mtaendelea kupata vitu vizuri kutoka kwenye mchungaji Pastor Theo Mtumwa. Mungu akubariki mtazamaji. Pia Winnipeg Swahili TV hatutakosa kuambatana pamoja nao. Usikose, tutashare na tutaendelea kufuatilia. Baraka zako ziko pale kwa wewe ambaye unazitaka. Kwa wewe hauzitaki, basi endelea kutufuata. Mungu akubariki. Philadelphia Miracle Ministries kutoka hapa Winnipeg, Manitoba. Shia. Basi karibu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, na leo tuko hapa ndani ya studio zetu ambapo tunaendelea kukuletea tena programu nyingine ambayo inaenda ku happen mwisho wa mwaka na Pastor Theo Crossover Night Prayer. Usikose kuhudhuria kwenye mkutano through Zoom, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunapaswa kukutana wote pamoja, tuombe pamoja na tumshukuru Mungu. Usikose na mchungaji Pastor Theo wa Philadelphia Miracle Ministry. Mungu akubariki. A crossover night on 31st December tutakuwa live kabisa, live ili uweze kusherehekea na sisi tukiendelea kuvuka mwaka pamoja. Philadelphia Miracle Ministry. Bye. Mungu akubariki. Ciao.
Olokotaki nga na potopoto Yesu, otomboli ngai ye, opesa ngai ntina na miso ya bato ebele. Ulilokota kwenye matope Yesu, ukanipandisha, ukanikalisha kula na wafalme. Ndio maana naringa nikisema kiburi changu, oh Yesu.
Bwana, Bwana, mbona nilikuwa mwimbaji kanisani? Oh, Bwana, Bwana, mbona niliombea watu wakapona? Oh, Bwana, Bwana, nilitoa kanisani. Bwana, silisikie jina langu. Oh, na watu watalia.
Nasalaki lelo tombe nango kati na mai nga mwana mawa. Naleli mwana mawa libanda ya porte, naluki nzela koleka porte efungwami mpo na ngai. Mpinzoli etangi nga lokola mwana ya kufela papa na mama na periode bitumba. Ai, salisanga Jésus nakota lola, asalisanga dadi nakota mboka lole.
Nakuhitaji ewe Yesu, siku za maisha yangu, sitachoka kukuita ijapo kuwa shida.
Amini Yesu utatimiza ulioniahidi Yesu. Mkono wako umwepesi kuniokoa.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, enjoy.